Perfect. 1Mix TV.
Afu ngoja nikwambie mwandishi wa habari au sijui nisemaje sijui. Kwanza katika Tanzania hapa baba wa michezo ni nani? Yaani lazima utamzungumzia Yanga. Kwa hiyo ukizungumzia kuhusu Yanga, yani anaogopa kwa sababu huyu ndio baba. Wanajua kitakachowatokea. Yaani huko ni kuepuka epuka tu, lakini baba ni baba siku zote kudadadeki. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo mkiwepo katika mashindano unasema mkiifunga Simba.
Yaani hilo sawa sawa nikwambie na mende kuingia katika tundu la choo lake. Yaani kwamba yani baba kama ni baba siku zote. Yaani atabaki kuwa baba tu. Na ndio maana siku zote anaogopwa. We, chezea Yanga ni hatari mno. Yaani wanajua anachokifanya. Yaani hicho wanajua anachokifanya. Yaani na mashindano haya ndio maana kwangu sisi kwetu sisi kama zoezi tu. Ndio hicho mimi nakwambia mwandishi wa habari. Habari ndio hiyo.
Mpira wa Simba ni ule ule haubadiliki. Hata kocha akija huwa ni rahisi sana yeye kuigundua Simba kwamba hii ni timu ambayo inaenda mifumo gani. Ukiangalia hata Barcelona kule Spain, ni timu ambayo hata Real Madrid. Ukiangalia Mourinho alienda Real Madrid alikaa muda mchache sana, kaondoka akafukuzwa na mkataba akavunjiwa akapewa hela yake kwa sababu aliona maendelezo ya mfumo wake ni mbovu. Kwa hata sisi wenyewe tunavyoona Simba itakuwa hivyo kwamba yule kocha wetu hataki siku mbili tu tatu ataelewa kwamba sema tu kuwajua wachezaji, lakini kwamba mfumo wa kwetu sisi sio tabu. Yaani timu yetu inacheza mfumo ule ule kila mwaka. Na wachezaji walio wengi wanajulikana. Kama sasa umesema kuna wachezaji wako huko nani Timu ya taifa, then hao waliokuwepo tayari washajua mfumo wa Simba, kwa hiyo haitotusumbua sisi.
Timu ya taifa.
Yanga wanapoteza hela kwa sababu mashindano yale wameanzisha baada ya kukosa Mapinduzi. Sasa huku wanaenda huku wamewaita wanaume wenye nguvu zao, ilo Simba Super Cup hayo mashindano yao hayo, hiyo Simba Super Cup watachukua timu Mazembe au Al Hilal. Sasa naona kama wanapoteza hela tu.
Unamwambiaje shabiki wa Yanga ambao anazodoa haya mashindano akikwambia ni sehemu tu kama mazoezi na kupotezea muda, na baada ya kukosa Mapinduzi ndio maana mmeamua kuibua mashindano yenu ili muongeze idadi ya vikombe ndani?
Kikawaida mimi mtetezi wa wanyonge, kwa hiyo mnyonge anapoona sasa anazidi kuwa mnyonge, lazima yeye awe na chochote cha kusema, jitetea hata kuongea, kwa sababu ashindwe kufanya kitu, hata kujitetea vile, yani ashindwe kufanya kitu, ashindwe hata kujitetea vile vile, ataonekana mnyonge sana. Kwa hiyo yeye nahisi hizo ni propaganda ambazo anajitetea ili mradi hata tukikutana sisi tusema bwana wanaongea bwana. Kwa hiyo na sisi kidogo tuonyeshe maongezi na vitendo. Kwa hiyo vitu kama hivi Yanga anajitetea kimaneno ili mradi na yeye aonekana kwamba yupo. Lakini ukiangalia hata sasa hivi Simba tulivyo, si ndio? Tunacheza Champions League, si ndio? Vile vile kwenye ligi bado tunafukuzana, ndio tuko hivi. Yeye katangulia, lakini kuna mimi vipolo ninavyo mimi, si ndio bwana? Ukirudi kwa upande wake bado anadidimia kwa sababu mimi bado niko Champions League na nishavuka sasa hivi hatua ile ya nani tayari. Haya.
Ya makundi.
Ya makundi. Sasa hivi tena nishaingia huko. Na nikipita huko sasa hivi sisi na mtu anazidi kuwa mnyonge. Haya, nimepanga na wale nicheze na watu wakubwa kama wale. Ninaposhinda narudi huku tena. Alafu yeye ndo namfukuzia kwenye ligi yeye na vipolo vyangu. Kuna nini kinachoendelea? Lazima yeye mwenyewe atambue kwamba mimi ni baba yake, na kule nilipopita tu kwenye makundi nishambeba na yeye tayari. Kwa hiyo mimi ni baba mtetezi wa wanyonge. Na ndio maana yeye anapata nafasi tu, yani nafasi yake ni kidogo sana kwenye tundu kuongea kwamba niongee niwachokonoe hawa nione anasemaje. Lakini sisi tayari tunajulikana sisi ni baba. Kwani mara ya kwanza kumbeba Yanga? Hii sio mara ya kwanza, ni mara ya ngapi? Tumefika robo finali, Yanga alikuwa hajaenda hata kule, lakini alienda kwa mgongo wa baba. Sisi ndio baba yao. Baba wataongea lakini uongeze kama hivyo. Juzi tukaona hapa kombe la Mapinduzi sawa. Kiushabiki tunaweza kusema tumeachia, hatujawaachia, tumeshindwa kutokana kwamba mechi dakika 90 tumetoka sare. Sawa.
Tukaenda matuta.
Tukaenda matuta. Kwenda matuta sisi tumefeli kutokana na wachezaji waliopangwa, tumekubali. Katika kukubali lakini vile vile wao na wao kuna baadhi ya beki walikosekana. Sawa. Kama Feitoto hakuwepo, Mwamnyeto hakuwepo na sisi akina Chama hakuwepo, akina nani wote injini zetu na wao hazikuwepo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Mechi walichukua kombe wao tunawasifu, lakini bado wasijiwekee kwamba wanaweza kila kitu baada ya kuchukua kombe la Mapinduzi.
Yaani hapo piga ua, hakuna, yani kwa kikosi hicho hapo kuanzia huyo Simba mwenyewe, kuanzia hao wengine si vita, kwangu mimi naona kama hamna kitu yani. Kwa jinsi nilivyo sasa hivi. Kwangu mimi hapo asingetoka hata mtu mmoja.
Kumbuka katika Mapinduzi umetoka sare, ukadraw na ushindi umechukua kwa matuta. Alafu hizo tambo zote zinatoka.
Ehe. Hapo umeongea vizuri sana. Umezungumza draw, afu umezungumza tumempiga mtu. Yaani ina maana siku zote baba hawezi kupigwa na mtoto mdogo hata siku moja. Yaani piga ua hiyo draw kwa awamu hii isingetoka. Mimi ninavyokuambia ndio hivyo hivyo. Yaani hapo ni kichapo tu.
Yaani hiyo draw umezungumza wewe kipindi kilichopita. Kwa mashindano haya ambayo sijui wanaita, kwangu mimi naita ni mazoezi. Yaani ni kichapo tu.
Kwa wachezaji wako ikiwemo Sapong sasa hivi ni garasa basi.
Nasemaje garasa?
Eh? Asi wao wenyewe hata nyinyi wenyewe baada ya mashindano mlilalamika mkaanza kusema oh, Sapong tumeuziwa mbuzi kwenye gunia, alafu leo hii unajisifu kweli? Unategemea ungekuwepo kwenye mashindano ungechomoka kweli?
Yaani mimi ninavyokuambia hao wanaoongea hivyo nadhani mpira kama wanaenda uwanjani basi wanaangalia TV iliyokuwepo uwanja wa Taifa pale. Yaani hawaangalii uwanjani, wanaangalia ile TV iliyoboreshwa pale uwanjani. Lakini mtu anayeangalia mpira, bonge la mchezaji yule jamaa, nakwambia hivyo hivyo yani. Yaani yule jamaa Yaani siku zote kuongea sio ndo vitendo, lakini pale ndo kitendo anakiona. Yaani hayo maneno tu ili mradi yule jamaa wamshushe kwenye kiwango, lakini yeye anasema bado tu there, yaani mwanzo mwisho. Yaani ninavyokuambia ndo hivyo hivyo kabisa yani.
Nganga enda kuonesha unyama.
Yani ambao Yanga wenyewe mwanautopolo wataona yani nchi hii ni chungu.
Wataiona chungu.
Yani hata ligi kila mahali sisi tunajua sisi huwa ni majembe. Kila mahali makombe sisi, kwa kila kitu sisi tu.
Yeah.
Yani tunaenda kwanza kuonyesha kwa sababu hatuwezi kucheza na watoto wenzetu bwana. Lazima sisi ni wakubwa sana. Kwa tunacheza na wanaume wenzetu akina TP Mazembe huko, tunacheza huko mbele kwa mbele. Tunasikia hata issue ya kocha mpya tumempromosha kutoka huko Al-Maleki. Au unasemaje?
Mashine. Nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Simba nikawagusia kidogo kwa nini timu ya Yanga haijaweza kuingia katika mashindano. Wakasema wamefanya hivyo ili kupunguza idadi ya magoli, kwa maana katika timu zote ambazo zipo pale mngechezea kichapo.
Kichapo acheze, tucheze kichapo Yanga.
Ndio Yanga.
Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu tumekutana nao mara nyingi sana. Tumekutana nao Mapinduzi kule tumewagonga. Sasa hata kama angetualika kwa kombe lao la Simba Super Cup ile tungewagonga magoli mengi na kombe tukalichukua sisi baada ya TP Mazembe. Kwa hiyo hata kama ingekuwa kwenye msimamo wa nani wangeshika nafasi ya mwisho kwenye hilo Simba Super Cup, ndio maana wameogopa.
Sio kwamba wamepunguza idadi ya magoli kweli.
Wapunguza idadi ya magoli wapi? Wamepunguza wao kwenye idadi ya magoli, maana tungepiga hata magoli 10, 15, 20 huko.
Hapa nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Yanga wakasema kwamba mmewaogopa ndio maana hamjawaita katika mashindano yenu, kwamba wangewacharaza
Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu ukiangalia hata msimu wenyewe ndio hivyo, kazi yao kama kawaida kudraw, mara wamepoteza kitu kama hicho. Kwa hiyo katika swala la kuogopa hatujaogopa hata kidogo, isipokuwa wao tumeona tu hatuwezi kucheza nao kwa sababu hata yani wenyewe kwanza wanaongea level yao ni ndogo sana, iko chini sana kuliko sisi.
level yao.
Kwa hiyo inabidi tukacheze na wanaume wenzetu huko mbele.
Kwa hiyo tunategemea tutaliona biliani la nguvu hapa Chikwende, hapa Miquissone, hapa Chama.
Naam, usimsahau Kagere kata mashine kabisa hiyo.
Wewe mbele ya Chikwende ungechomoka mzee.
Sasa Chikwende nini? Chikwende kuna nini? Chikwende si Kikwende si tuna kisinda hapo.
Kuna Chikwende, kuna Chama, kuna Miquissone, alafu kuna Morrison.
Sasa si hao wote ukiwajumlisha hao Chikwende, Miquissone, Chama, sasa na kisinda mmoja.
Chama Siala. Sapong nasikia sasa hivi garasa.
Sasa Sapong sasa na Kagere na Mugalu na huyo Boko mwenyewe. Ndio unampata Sapong mmoja.
Sasa wewe mbele ya TP Mazembe ungechomoka tukiachana na Simba.
Wewe tunaangalia timu yetu vile ina ubora.
Timu ina ubora, mnashinda moja moja.
Moja moja ndo mchezo wenyewe huo, kwa sababu au TP Mazembe wenyewe tukapiga moja, basi ndio imeisha hiyo. Wanakuja Simba tunapiga goli 15 ndio imeisha hiyo. Na sisi tukikujua tunakupiga goli moja. Tusipokujua goli 15 na kuendelea huko.
Kwa hiyo unadhani labda mashindano yatakuwa ya namna gani?
Mashindano yanapoteza muda tu, badala wakae wajipange na mashindano ya kimataifa hayo, wanapoteza muda kwenda kuandaa Simba Super Cup hii, wanapoteza muda, wanapoteza hela, hawana lolote wanaolifanya.
Unaweza kuwakaribisha mashabiki wa Yanga katika mashindano ya Simba Super Cup siku ya Jumatano.
Ndiyo, niko na furaha kabisa nikiwakaribisha na wao waje waone soka samba linavyopigwa.
Kwa hiyo biliani tunategemea tutaliona kuanzia Jumatano.
Yaani bila biliani pilau kabisa lipo. Welcome, welcome.
Biliani pilau lipo.
Biliani pilau hilo.